Okay, I am Daisy Muthoni, and I'm also known as Daisy Explains. Yeah. On all the social medias.
On all the social media platforms.
Yeah, you know, Yeah.
Yeah, I'm interested to know this Daisy Explains. What is it all about?
So Daisy Explains didn't actually originate from farming. It originated from the love of astronomy that I had. I have, rather. Sijui kama unaweza develop to hobby. It's like a hobby. So you find yourself venye watu wanaenda kuangalia like ball all the time ama gari ama NBA.
That's true.
So mimi nakuanga kwa space most of the time. I want to. So I find it like I can go and read something and then nikuje ni explain in a way that you, so that's how it started. Yeah.
Yeah. And it's not like you have a background in astronomy or anything.
Oh no, I don't have a background in astronomy. Far from it. Yeah.
Away from that now, let's focus on your poultry farm. Tell us about it. How did you begin this? What inspired you to start such a poultry farm?
Okay, so we used to live. Okay, first of all, this farm is like, it's not even 20 years old. It's less than 20 years old. And when we moved here, we wanted to have an income without kutoka toka nje. But mimi, I used to live in Nairobi at some point. So my mom was the one that started. So I joined her later when I realized mbele si lazima nisumbuane na wa nini, employment. Naweza rudi nyumbani.
Eight to five.
Naweza rudi nyumbani nivae gumboots. Maisha ikiendelea. Yeah.
So where were you working before? What was your field, you know?
So I was working in banking industry, specifically microfinance institutions. Yeah. So nilikuwa Nakuru, then I went to Nairobi. So ndo nikatoka Nairobi, so I came.
Na ukaona pesa ya banking si nzuri kama ya farming.
Yeah.
For real, for real?
Yeah. Nikaona acha niweke kuku na nifanye mavitu. You see, for broilers, it's broilers, you keep them for like 35 days maximum. Zinakuwa ready from 28th day. The 28th day unajua uko ready. So mimi na mwenye kwa bank tofauti ni gani? Wewe una kanjo yako na mimi na kanjo yangu the same time. Only that mimi si ni mimi ndo ninajipush.
The same time.
The push comes from within. I don't know when the push comes from external factors. Eh? Yeah, and also it comes with passion.
Passion.
Yeah. Because kuna mtu mwingine anaweza niambia nimfundishe kuku, ai, ashindwe ni kazi gani unaniambia wewe.
The structure, the kind of structure you have put up here, it's not the normal kawaida kind of structures that we see around.
So this structure serves two purposes. So number one, kwa hizi. Kuna wizi mingi sana ya kuku. Unaweza amka upate una kuku, by the way. So, and number two, you see the chicken are just next to the house.
Yes.
So you want it to blend. It's ati you have like this house and then hapa kuna like a shanty iko hapa hivi. Yeah, so it serves two purposes.
Exactly. What is your unique approach towards poultry farming and especially the business aspect of it?
Okay, so I approach farming as a white-collar job, same to kama banking job. So I would arrange meetings. I would si hapa kwa mkulima, unajua wakulima wa kitambo walikuwa wanangojea, unaweka kuku unangojea mnunuzi akuje. So unashindwa kusema hakuna market. So mine, I approach it kama biashara. I go outside there, I network, and so when you approach it from that angle, not from the traditional point of view, so you see that inaelekea mbele and you never lack somebody who knows somebody who knows somebody. Yeah.
Actually, what I know about so many businesses that I have interacted with, the biggest challenge inakuwa ni marketing. So someone told me that before he invests in anything, he has to look for the market first. Is that what you did?
So for us, sisi tuja tu kwanza to like from top. We started with, it's been 10 years now, by the way, in kuweka kuku, but we started in as a layers. So then tukaenda hivyo tukaweka 10 broilers. So, but as we speak at the moment, our biggest challenge right now is space. Yes, we have a farm, but you see the farm is not in a security. So you have to put like a lot of investment in kwa security nini nini.
Investment.
But my problem right now mimi si marketing. In fact, if at all, if I can get maybe mtu ananiambia like, let me do like equity kind of business or you'll pay me.
Najenga, I want to have like as many as possible.
Yeah.
Yeah.
So space si issue.
Yeah, because you see, once you build a reputation that you are reliable and the buyers will always come, wanapata goods ziko na quality poa, you're good, you're set to go.
Yes.
So for me, it's not even the market. For me, it's the space.
The space.
Yeah. And I have the space. It's the kujenga sasa na yo all aspects of security, because I wouldn't want that nini nijenge ki structure huko nyuma na sijaweka security. That would be waste of energy.
Exactly. Yeah.
Yeah.
And also resources.
Yeah.
Wow, nice. Okay, now that you have touched on space, not space, security and other things as your main challenge, what other challenges are you facing as a poultry farmer?
Like I'd mentioned earlier, tuna ukosefu, especially with layers. Vifaranga hazipatikani. So unashangaa vifaranga zilienda wapi?
Why do you think it could be the reason as to why hatuna vifaranga?
I don't know, because whether hakuna vifaranga, you find that una book vifaranga, unaambiwa endea vifaranga after so many months. Huh?
Is it because, is it a science thing or is it a politics or?
I don't know. I don't know. I don't know. No, I don't know.
Oh, yeah.
Yeah. But unapatanga sometimes, we just also sometimes it's what farmers are demanding. Sasa kama maybe farmers wengi wana demand broilers. So unapata broilers ndo wame hatch broilers mob.
Broilers.
Yeah.
Yeah.
So my notice is like right now mayai ni expensive.
Yeah.
Yeah, so because hakuna kuku, the feeds are also very expensive. Like right now unapata gunia moja ya finisher ni 3900. Kama ni ya broilers it's 4400. It's very expensive. Na ukijiamua ujitengenezee, like right now maybe I'm trained to even formulate my own feeds. But unapata, yes, you will get the ratio of proteins to fiber to vitamin to carbohydrates. That one you'll get. But how to burn these plants ndo upate the minerals, because that is the key, minerals. Because mayai haiwezi toka tu na nini hii daily, mayai haiwezi toka na just hizo tatu.
Yeah. Yeah.
So unapata like there's a hidden secret ya kuburn this, so unajua, like for example kama ni potassium, potassium you burn ngozi za mandizi, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
But how do you burn it ndo upate hiyo potassium so that you can, na how much do you need to burn ndo itoshea?
Yeah. Potassium. Yeah. The content. Yeah.
So you find that it's the mineral part that is a challenge. So unapata wamama wameambiwa kujeni wafundishe kutengeneza, wanaletewa visiagi na even the NGOs wanaletewa kila kitu, but unaambiwa carbohydrates, fiber and protein, but hamjaambiwa part ya minerals.
Yeah, it's a challenge. Yeah.
So mnatengeneza makuku zenyu zinakataa kutaga mayai ama zinakataa kukua kubwa kama hizi.
Oh, yeah.
So you see the challenge there. So you cannot also ujitengenezea feeds. Yeah.
Yeah, because you need to know, to understand the right composition ya minerals in those feeds.
Also, some of these things, they are not readily available for you unless sasa ufanye na zenye ziko zako, because we also taught that you rely on whatever is available.
Yeah. Yeah.
But kuna vitu zingine honestly hata ukitumia zita substitute the real thing. Yeah.
Well, you had touched on networking as your main way of marketing your produce.
Yeah.
Any other avenue that you're using, maybe, or platform, maybe?
No, I tend to keep poultry farming away from, especially when doing business, away from social media, because I'm not yet there. Like I find like if I was like to say nauza kuku online, everybody will want kuku, but si mingi. Then like I said, 'cause nikiweza kuwa na hiyo space, then I would venture into, but for now I have a blog that I post how unaweka kuku, venye unazipatia hii and all that.
Yeah.
I just guide people, but I don't sell there.
What is the name of your blog?
It's called just daisyexplains.wordpress. Yeah.
Ah, yeah. So how often do you post?
Hey, it's been a while since I posted, but I should actually revamp it, revive it. Yeah.
Yeah, nice. Maybe someone is watching and they didn't get that right. Can you repeat?
daisyexplains@wordpress.com.
It's purely about poultry farm.
It is purely about chicken farming. Like when you unazileta from day one, what you're supposed to do, how to prepare brooder, how to avoid giving antibiotics.
Wow.
Oh, by the way, the whole concept of peer training farmers comes from kutopatia kuku dawa. Unapata kuku zangu pia zinaendanga because I don't use any drugs kuzilea.
Yeah. So the only thing that I give them ni vaccine, like Newcastle vaccine. That's it. Yeah.
And now that you have touched on training, during our interactions, I came to realize that you do train farmers about poultry farming. Tell us about it.
I was trained by FAO and FAO, and they trained us on AMR, antimicrobial resistance. So how do you achieve this, the biosafety measures? Ndo tusipatie hizi makuku madawa, because at the end of the day unataka kuweka profit. The main goal ni usipatie hizi kuku madawa mingi, because unajua the more unazipatia madawa, the more profit yako pia inaenda ikishuka. So with them it's just kuperform biosafety, kuna kuku safi na una avoid kupatia any dawa, unabakia tu na vaccine peke yake, which is acceptable.
Acceptable, yeah.
Yeah, na kwa sababu vaccine pia inapeangwa zikiwa very early stages, gestation period itakuwa ishamalizika, so zitakuwa ziko sawa.
Yeah, imemaliza, ndio kwa system.
Yeah. So that's why I go training farmers, msieke madawa kwa hizi kuku zenyu. Yeah, because at the end of the day pia inakusaidia. And then nitakosa kuweka, nitaweka hizo kuku madawa, nizipump madawa, mtoto wako ataenda anunue kuku pale jioni kule. Wewe utakula, but mtoto wako even also your family, huwezi ya kuku mkose kukula.
Ashakula.
Yeah, so you just become a good person and a good human being, and you take care of everybody else. So that actually is also my campaign. I'm also campaigning for wakulima waache tu kutumia hizo madawa. Hata sijui mabooster, sijui mavitamin, ma nini. You see, kuku yenye imewekwa hizo mabooster na kuku yenye haijawekwa hizo booster, they all mature at the same time. The only thing that you are doing is risking kuku zako kupata heart attack.
Oh yeah, and
Because ziko ni kama ziko on steroids. Zina overdose, zina roho tu ina burst, zinakufa. So hakuna haja. Kwa mimi zangu zitatoka na 28 days, zako zitatoka na 28 days. Na umezipatia madawa kutoka sijui wa mpaka where. So we avoid that. Just give them the normal ones zenye zina upate yeah, vaccine, ntango vaccine na maybe vitamin the first week na nini na what do you, ya tumbo, liquid paraffin, that's it.
The recommended ones.
Yeah.
Liquid paraffin husaidia nini?
Digestion.
Digestion.
Yeah, so because ni tuchanga, unajua ni tu baby.
Oh yeah, tusikaukiwe na choo.
So yeah, so zisikaukiwe na choo. Yeah.
Kuku asipate constipation.
So that's hiyo tu.
Ai, sawa sawa. So,
Na hizo zinakuanga very cheap. So lakini ukianza kuzipea sijui week 1 unazipea nini, week 2 sijui unazipea nini, week 3, profit yako chini.
Chup, chini. Yeah, because yenyewe umeinvest sana kwa madawa and treatment and they're costly, yeah.
Yeah. Yeah, and they are costly. Hizo madawa zinakuwa very expensive.
Sometimes I hear people say that the market is flooded. At the same time, you hear there is a shortage of poultry produce. Can you help us understand what is going on, what's happening? Or is it a misconception?
Okay, the market floods sometimes, but for veteran farmers, it never floods. So here's what I'm saying. So around December or long holidays rather, you find, for example, kuna walimu wengi sana wanatokanga, wamemaliza wamefunga shule, so wanakuja home. So hizo miezi 2 kabla nikae idle, si nilete kuku. Na tuseme ni walimu karibu wote wamefanya hivyo. Unajua, that season inakuanga na watu aina kadhaa wenye wanakuanga wamefunga. Because shule ikifungwa walimu wanafunga, au the subordinate staff imefunga shule, watu wote wenye wanakuwa na magari za kubebana mashule wamefunga. So all these people are just idle at home, wanaweka broilers. Now all these people hawana constant mtu wao wa kubeba kuchukua kuku. Because me, I have my guy. Actually not even guy, I have my guys. Wengi. So yeye hana. So yeye mwenye hana hizo hao watu, kuku zimekomaa, atafanya nini? Si anauza throwaway price.
Oh yeah. Throwaway price, yeah.
Na wewe mwenye uko na kuku zako sasa, kuna kuku mingi imeflood ya nini?
Yeah.
Ya hiyo ya throw, hizo zenye throw. So inafanya pia hata nini inashuka.
Prices na nini inashuka.
Yeah.
How comes that sometimes we import some of these products, especially mayai? Nasikia kuna mayai za our neighboring country hapa.
Yeah, because I mean, you cannot exhaust this market, by the way. Hata si tuna export. Hata wakiimport na si tuna export. Yeah.
But zao nasikia zinakuwa cheaper.
I mean, I don't know. I've also never, but you see, from Uganda, everything from Uganda is cheap.
Yeah, yes. Cheaper.
Yeah. But what is zitakuja kuzimix na za huku zikuwe zote zipande bei.
Oh yeah.
Yeah.
When you put the business aspect kwa Mkenya, zinaweza panda bei.
Yeah. Zitapanda. So na sisi mnatoa hapa mnapeleka Europe, mnapeleka Rwanda or something because we export, by the way.
Rwanda.
Yeah.
Yeah, unaona kuna export yangu hizi mama makuku, mama nini, ma whatever.
Yeah? Oh, wow. So you have mentioned that you have your guys, and although you had touched on it before, kwani una supply watu wangapi kuku?
Now, see, I mentioned that I've been doing this for a long time. I also mentioned that I train people, so naenda nikiongeanga all over. And also consistency. So unapatanga like today I can call this one and that one, and I know, by the way, nani atalipa saa hiyo hiyo. So me, I deal with cash basis people. Unaona, unakuja unapatia kuku zangu, nakupa, unanipa pesa yangu, nakupa kuku zako, unaenda kwa unaenda, tuna shake hands, bye.
Tunamalizana.
So I know all these people. So it's just me nijue leo napatia huyu ama nipatie huyu. Like today kuna mwenye alikuwa anachinja kuku leo huku, and then kuna mwingine maybe yeye atachinjia hapa, atabeba aende.
Aende nazo.
So senye niko na mingi wa kubeba ende nazo ndo nakujanga, but senye niko na kidogo wa kuchinjia hapa ndo nakujanga.
So tunaongea kama customer base ya watu kama wangapi hivi?
You see them, si ati ni watu wengi. I don't need a lot of people to come because kuku mimi saizi for broilers sina capacity kubwa. So you saw my house si kubwa. So hiyo ni watu kama hiyo tu ni mtu mmoja mwenye atachukua hiyo that time.
Ah, yaani utasema una supply watu wangapi Daisy?
Because at one time sijai kuwa na watu 20 ama watu wangapi nawapatia, but wenye ninajua wenye wananunuanga kuku au ni wengi like this, they are a lot bana wakununua.
No. Sasa hii They are
Kama tuseme shamba ingekuwa maybe tuseme na capacity ya 6000 people, I would have even 50 people coming because I know all of them. Yeah.
Ah, nice.
Yeah.
Do you think this is a very profitable business, by the way?
No, it depends. Okay, for me, yes, it is, because unaona imeni sustain. I would say yes, for me it is. But it also inataka pia ujanja, si ati unakuja tu hapo unafanya tu vitu kiundugu. Like you will utaanguka mpaka pajiite kajina hapo.
Kuna ile ka period tunasemaga lazima the testing period whether you continue with this business or not.
So you see, we started with 100 birds. So unaona, na sisi tuko na capacity. So it shows you tunajua our tricks, 1 2 here, 3 there, 4 there, here 5. Yeah, but ikosangi challenges zake. Kama for broilers, unaweza pata kama saizi umenunua broilers ngapi? Umenunua broilers tuseme 350. Unapata 25 zimekufa. Unaona? So aya mayai unapata saa zingine mmepatia kuku vitamin nini? Ni what do you call it, vaccine. The following day mayai imedrop. So unaona that day mjapata 100% mmezoea kuchukua. Yeah, so zimekula tu. Yeah.
Ah, nice. Now, kuna mtu anataka kuweka kuku na maybe amekuwa interested na hajaipata information kuhusu kuweka ma layers ama broilers. Hebu tueleze sana sana layers nimeona ndio wengi.
Yeah, layers.
Hebu tuongee kuhusu kuchukua vifaranga hadi kulisha na nini na nini, nini kinahitajika. Tuanze hapa. Where do you get your layers wakiwa chicks?
So you can get them from Kenchic or you can get them from agents. I prefer agents kwa sababu agents yeye anajuanga ataniletea either from Kenchic kama from Isinya ama from whatever. But an agent is the one mwenye nitamwambia nataka kukuza raundi, nataka kuuza hizo Uganda ama nataka hivyo. Yeah. So because if I can naweza enda Kenchic and then wanipatie kliniki ya miezi 6, ah, nafanya nini hapo? So naenda kwa agent namwambia kuku gani ziko available, anakuambia. Yeah.
So na kifaranga moja wanakuuzia how much? Hii una explainia mtu tu mwenye anataka kujua hii mambo.
Kifaranga moja ya layer sasa ni 160.
160.
Yeah.
And they do free transportation ama you cater for it?
No.
Eh?
Who's doing free?
They deliver to your farm.
No, you unaenda huko town. Unaenda unachukua box zako unakuja nazo.
Okay, well, if someone hana pesa ya kuweka cage kama yako, Daisy.
Yeah, you can do free range, by the way. Hiyo zinazurura huko. But now, okay, so they say that it's not ijali like human, I mean, what do you call it? Animal health or something. What do you call it? Animal rights. Wanasema cages haijali hiyo. But let me tell you something. Una kwa cage. Cages zimewekwa tatu. Yes, they are not free to move, but hazikulani.
Yeah, nimeona
Yeah, hazikulani at all. Unaona ile ya free? Unaweza pata hata moja imekuliwa imeuliwa. Or one gets sick na utajua. Then zote zinakuwa mgonjwa na huku unajua. But this one ikitembea nikipatia chakula na notice huyu akimbilii chakula.
Yeah.
Yeah. Well, I like your cage because nimeona pia mayai chafuki.
Eh, mayai chafuki. So it has its own pros actually, but personally kama mwenye niko nazo na once nishaikuwa na hizo za kuzurura, mimi zikunifurahisha hata kidogo.
What about nini faida hizo
Kuzurura.
Free range na hizi umeweka, ni gani unaona kama zinaweza kuwa na faida sana?
Hizi, because hizo si zimezurura, zimetaga mayai, zinaweza kukula hiyo mayai. Yes, but you see this one, egg rolls, hakuna penye itapatana na hiyo mayai. Chances are hata haitavunja hiyo mayai unless maybe
That's true.
Ikue kwa cage. Ikue stuck kwa cage ivunjikie hapo. So the routine inakuanga very simple. Every day you clean. Every day ni lazima like hiyo itolewe. And then lazima kuko na hiyo footpath yenye uliona tukiingia. So and then regularly unakuja unaweka disinfectant kwa, unapanguza hizo troughs, the feeding troughs, kuna disinfectant. And then also you pass maji yenye iko na disinfectant kwa hizo tubes. Yeah. So those are the things, and then maybe cobwebs kufagia. Yeah, so those are the things that you, like, especially hiyo foot bath is every day na kufagia ni every day. Hizo mbili zinaambatana.
Wanakula mara ngapi kwa siku?
Mara mbili. Layer inakulanga 140 grams ya chakula, but we tend to tunazidivide, so ndivyo mchana mzima isikuwe tu idle. So tunapatia 70 mchana asubuhi na 70 na 70 jioni. And also it also takes them 3.5 months for them to start laying eggs. For every 100 birds I do 97 eggs.
97 eggs.
Yeah.
The three zimekosa kutaga kwa nini?
Yeah, so maybe kujisikia ama maybe iko break. Yeah.
Ah. Yeah, yako
But there's some birds, but they although kuna ndege zingine kutoka ulizilete hazijaitaga mayai, but you cannot know ni gani sasa hapo.
Oh yeah, because uko hapo kwa kumonitor.
Yeah, hata I think hata kama imetaga hautajua nani ametaga. Though there is a way you can know, but hushughulikangi. Yeah.
So the layers huwa zinakaa how many months, how many years ndio unajua hizi zimemaliza kutaga?
3 years.
3 years. And how do you dispose them now?
Okay, so I want to tell this. As the layer grows older, mayai yake ndio ikikwanga kubwa na shell ikienda ikikwanga nyepesi. Unaelewa?
Yeah.
So unapata layer ikizeeka sana, shell inakuwa very light. So you don't sijui ni madini inaenda ikikosa, maybe inakataa kuproduce a lot of whatever is making the shell.
Why? Why do you think it's
Yeah. But then in the egg inaenda ikikwanga tu kubwa. But zikiwa tudogo, tumayai tunakuanga tudogo, but very hard shell. Yeah.
So kama zako ziko how old? 2 years?
Ah, hizi ni hapana, six, like hata sijamaliza miaka 2, hata sijamaliza moja na nusu.
Moja na nusu.
See, I told you nilikuwa nimezitoa zote ndo tuoshe cages, to spray again ndo zisirust. Yeah.
So sasa hizi sasa ukiona zimeanza kuzembea zembea, sasa zinafanyika nyama.
Tunauzanga, kuna mtu anakujianga, huo mtoto wa kuchinja mwenye ananunua broilers ni tu zibeba.
Tunashukuru, but before we leave, kuna mtu anashindwa, should I venture into this business ama what can you tell such a person?
If you're passionate and if you're patient, unawezeka. If you're passionate and if you're patient.
Tuongee kuhusu patience. Inakujia wapi?
Patience inakujia kama broiler, I mean layers. Layer it takes 5 months for you to start seeing all of them zikitaga. Na zinaenda kutaga tumai tunatoshana hivi. Tumai tudogo, so tumai tunaenda tukikuwa tukubwa. So kwanza utaweka uanze kesho kupata pesa. Ai, utashangaa sana.
So hizi biashara mtu anaweza kimbilia anasema next month niko juu ya mshahara.
Yeah. And then for broilers they are very sensitive. So unapatanga mtu anaziekanga hiyo alafu zinaanza kukufa kufa, unashinda sasa ni kazi gani? Unaachana tena nayo. So passion and patience. Because for layers you need patience. For broilers you need passion.
I have a brother ameweka, but sometimes nasikiaga kuna chakula akinunua hazitagi. Is it so?
Like I remember immediately after corona, waliharibu chakula, chakula ilikuwa mbaya. Kuku hazikutaga mpaka we had to sell so many. Because unapata kuku ni like over 700 zinataka trays tatu za mayai. Hizo ni kazi gani? Hiyo ni chakula. Nilikuwa nakwambia chakula kiko mbaya.
We can't make it. Na that's unaona tumesuna nilikuwa tuna substitute, tunaweka madoido doido. And just in case ukwe hamjaweka kila kitu. Yeah, nitakuwa mimi nimejitanga, mimi nimejisort.
Nutrients
Yeah.
Sorry if I didn't get it, but how many birds do you have?
So at the moment we have around 400.
Wow.
Yeah, si mingi saizi.
So that's around 400 eggs a day.
Fancy mob. But cage zote zikijaa, si umeona ni side moja. Yeah. But mimi nimesema if I had, 'cause kwa shamba ni kubwa, kwenye mbolea imeenda kutupwa. Shamba ni kubwa sana. But sasa hiyo hata tuchukue maybe tuseme tu plot moja, ni fence, niweke hizo mawaya za stima and then nitengeneze mahali pa watu kulala, 'cause huwezi ziacha hivyo. But then again, I'm not trying to invest in a structure yenye ati ni ya mabati ama ni ya mbao ama I want the something like of the sort, though it's not ati ya ghorofa, but yenye najua hata nikienda kwa duka hakuna mwenye atavunja hiyo nyumba.
Yeah. Standard ni hii.
Because huko hata kanisa huwezi enda. Mimi kama I don't even remember the last time nilikuwa kanisa. Usati utatoka utaenda utapata hata with this structure you're still fearing.
Yeah, because they might come for them. Yeah. So hebu nikuulize, hii mbolea ya hawa kuku, is it useful to your farm?
Yes, it is.
Haina kitu ambacho unakuta ukicompare na ile ya free range. Hii iko na mbolea mzuri ama?
No. Like hiyo huwezi sema ati ni ya ng'ombe. Huwezi sema ni hiyo ya kuku, hiyo ya kuku original. It's not as strong. Yeah. But though Jay, funny enough, unaona hii mbolea ikienda ikauke, like uiweke mahali ikauke, inaturningi inarudi inakuwa kama chakula.
Ya kuku.
Eh, unaona chakula hiyo yenye nilikuwa nikuonyesha hivi.
Yes.
Inarudi inakaa hivyo.
So kwa hiyo mtu anaweza, okay, hebu niambie hiyo mbolea inaweza tumika kwa njia gani nyingine other than kuweka kwa shamba?
Na unaweza pea ng'ombe ukishakausha. Ah, so but they don't want, hawapendi hii unless unikaushe, but because it cannot eat ikiwa hii unyevu. But unaona senye mtu anakuanga na zile kuku zenye hizo free range. Unajua free range haina hiyo ina unyevu unyevu because itakauka.
Unyevu,
So that one is taken, inachungwa kutoa hizo parts, hizo particles kubwa kubwa, like kama kuna maranda ilikuwa hapo ndani inatolewa, and then unachanganyisha na food, inakuwa kama dairy meal. Na ng'ombe inakula na unapata maziwa. So yeah, that can be used like that.
Haitanuka maneno ya kuku.
I see, no, but it does not smell. Hainukangi at all. I wish ningekuwa na hizo za free range.
By the way,
Sometimes inakuanga hapa hivi ungesikia, ungeona. Like ukichukua hivi, it's just dry. That one is wet because ziuko zichakure chakure ndio zikauke.
Oh yeah, oh yes, of course, of course. Yeah. Kuna kitu nime notice. Your cage na kuku wako hawanuki. Na tuko hapa ndio hii nasisikia harufu.
Daily cleaning. Though cooking, so but when cleaning, because ana turn over things, you will utasikia smell kidogo, but daily cleaning usikiangi. In fact, unaona sisi zimenyamaza. Ni ngumu sana mtu ajue niko na kuku. Unaingia hapo unafanya biashara zako, sasa unajuanga niko na kuku time ya kufeeding ikifika.
Ndio zinakushangilia kweli kweli.
Yeah, sasa ndo sasa mpaka and then sometimes at night also. But then huwezi kuwa na siri na kuku. Unasema tumeweka kuku kisiri. Usiku wengine unasikia zimepiga kelele mpaka sio saa 9, unashindwa ni nini bado hizi kuku shwali. Huwezi kuwa na siri na kuku.
Zinakuitania tu. So there is need for high security apparatus kwa your compound.
Zinakuitania watu. Like treat kuku, when you venture into this kind of business, because hizi vitu zinakula pesa mob. Invest ni kama mwenye umeenda ukafungua duka tao. No, umeenda ukaweka like electronics town. Treat it this way. Hata una treat kuku the same way.
Way.
Don't play around with anything. Kwa mtanga mtu ameweka umeweka like 100,000 kwa even more. Afu umetengeneza sijui kanyumba kana kaaje shwari.
Na kufuli ya 200.
E, na kufuli ya 200 zitaenda zote. So we really need to appreciate the business. Unajua this biashara can take me to places. In as much as I'm a farmer, in as much as nakaa tu huku mtaani, nikishaoga nitoke pale kwa barabara, hakuna mtu anajua nimetoka kufanya biashara. Pesa ni pesa.
Of course.
Yeah. Lakini as long as it's legal. And this one inakuja with no sijui manager, andika report, sijui fanya nini. But though there's bookkeeping, but it's for your own records. I would discourage youths from migrating to the city, to the urban places looking for jobs, because honestly hakuna nenye unapata haita sustain our needs. So farming has a lot of money.
Farming ukiitikia na ikuitikie, it has a lot of money. And farming is not as we used to think ati ni ya watu wachafu ama ni watu wenye you cannot buy the luxurious things that you need. It can sustain that lifestyle. So ni unafanya kazi yako mchana, jioni unatokezea kwa mabeshte zako. So it is not as bad as people would want to paint it. So I encourage them because wako na strength, wamesoma, wanajua networking, wanajua kutumia social media kutengeneza mayai, waende wakauze mavitu zao huko nje. Yeah.
Thank you so much for your time.
Okay.
We have enjoyed interacting with you and we wish you the very best.
Karibuni sana.